Ya Bungoma ambapo vitengo vya usalama katika kaunti ya Bungoma vimehimizwa kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni wahuni waliohusika katika kuwavamia na kuharibu sehemu ya jumba la mikutano linalomilikiwa na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi eneo la Tuuti siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa meneja wa mbunge huyo Eric Makoha, wahuni hao walivamia eneo hilo wakiwa na nia ya kuharibu makazi hayo, ila walikabiliwa, akidai kuwa ni tukio linalohusishwa kisiasa kuhusu azma ya mbunge Wanyonyi kuwania ugavana. Ni kauli iliyoungwa mkono na wakazi wa eneo hilo wanaotaka viongozi kususia siasa za kuzua vurugu na badala yake kujikita katika manifesto zao kwa wananchi.
We will not allow the Bungoma gubernatorial contest to be turned into a theater of violence by those who have nothing to offer but chaos. We wish to remind our competitors that leadership is not seized through the barrel of a gun or the blunt force of a rungu. It is earned through the heart and the mind. To those preaching division, engaging in name calling, and sponsoring amateur combat, we have this to say. Your actions indicate a total lack of viable agenda for the people of Bungoma. Bungoma deserves a contest of ideas, not a contest of goons.
Why attack an innocent person? Mheshimiwa Tim siasa yake inakuanga ya amani, ambapo watu wanaona ni kama wako na wivu, lakini sisi kama vijana tumekataa. Na nataka kusema hivi, Mheshimiwa Tim yeye ni MP Westland. Yeye amekuja Bungoma kukomboa jimbo la Bungoma.
Siasa kama hiyo ya 2013 when devolution came, Mheshimiwa Khang'ati and Mheshimiwa Lusaka, kampeni kama hiyo ndio ilikuwa kampeni ya heshima. Kampeni ya goonism sisi we are not going to tolerate because Bungoma County is going to compete with other counties. Mambo ya furuku na tumeona ikienea hata in one of the constituencies in the entire Bungoma County.
Na bila shaka mtazamaji.